Another Wednesday tunakutana tena hapa kwenye IG Live. You already know mimi naitwa Chris Favors.
Yes, mimi hapa naitwa Esco. Bwana, tukaribishe tena kwenye show mpya kabisa Jumatano hii. Yes, Jumatano hii, na of course leo pia tuko na show nzuri kwa ajili yako.
Jumatano, yeah.
Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nipo na kijana mdogo mwenye majukumu kuliko vijana wote katika media hizi.
Mimi napenda kwa sababu napenda kunizungumzia kwa njia ya unafiki, afu of course ni fani yako, kwa hiyo unajitahidi sana kuitendea haki 100%. Lakini before anything, acha tutoe big shout out kwa Mini Focus. Hizi ni saa za kijanja kabisa ambazo sisi wana IG tunazivaa, and of course ni saa ambazo wajanja wote wanastahili kuzivaa, watu wote ofisini wanastahili kuzivaa, na kaka, dada, mama, mjomba na shangazi vile vile, au sio?
Okay, ziko na sifa nyingi sana, lakini moja kati ya sifa zake, saa hii haipitishi maji. Umeona ni waterproof, lakini pia ukinunua saa hii wanakupa guarantee ya mwaka mzima.
That's right.
Umeona, bila kusahau mikanda yake ni ya asili.
Yeah.
Yani of course unaitumia mpaka unasahau kama unatumia saa.
Very true.
Yeah.
Sasa make sure unaipata saa hii kwa RK Watch Works kwa sababu huyu ndo msambazaji ambaye anazisambaza saa hizi Afrika Mashariki na Tanzania, au sio? So mcheki RK Watch Works, anatumia jina hilo Instagram, unaenda pale kwa details zaidi kuhusiana na jinsi gani basi unaweza kununua hii saa kwa gharama ya shilingi 100,000 tu, unaweza ukaipata saa hii original kabisa.
Yes. Yes.
Lakini nikufahamishe kwa sababu mimi kuna siku nimeenda TCRA. Kufika pale ile nilienda tu kwa majukumu mengine binafsi ya kiofisi. Nafika TCRA wakati natakiwa nakaguliwa kuingia ndani, nikakutana na jamaa akaniuliza, bwana, hii saa umeitoa wapi? Umeona?
Faster tu yani.
Nikamwambia bwana, hii nimevaa MF, lakini alinisurprise kuniuliza kwa sababu sikutegemea, umeona?
Yeah, ni kweli.
Lakini nikakumbuka kwa sababu nimevaa OG kutoka Mini Focus, sikubaki tena najiuliza.
Kabisa. Kabisa.
Hii kanitia hasira. Of course nimeongeza saa zingine kibao kabisa kwa kumcheck RK Watch Works, ameniongezea masaa kama yote, so ninayo sasa hivi ni kubadilisha tu.
Yeah. Yes, wanasema bei yake ni sawa na ubora wake, au sio?
That's right.
Lakini tunafahamu katika show hii ndugu yangu tuko na watu wengi ambao wana support show kila siku, wako na sisi, wanachia maoni yao kwenye ukurasa wa comments.
Yeah.
So nipitie baadhi ambao wako na sisi kwenye show hii ambao watawakilisha wengine.
Yeah.
Hapa namuona Hasna Abduli, saluti kwako, lakini pia namuona Zinsabira Masudi. Yes, lakini pia namuona Lucky Sabasaba, heshima kwako kubwa. Namuona Husna Hothman, nimekusoma leo, ulikuwa unalalamika sikusomi. Yes.
That's right.
Lakini pia namuona Queen pia, saluti kwako, lakini pia namuona Paten Isa, heshima kubwa kwako. Namuona Kadi Zabibu, Rehema Shafi, bila kusahau Laila Lei, Saumu Hassan amepotea sana Saumu najua.
Big shout out kwako Saumu.
Yeah, kina Metrin Bilunji, Asnati Asnati, Mwajuma, wengine wote, Zero Hero na wanafamilia wote wa IG Life. Yeah.
Lakini mimi naomba nitoe special shout out kwa Lashi M Real. Kwanza hongera kwa kuwa mjamzito. And then comment yako mimi niliona nikacheka kwanza. Umeona?
Kwamba pengine labda ujauzito wake hupendi kofia zako.
Ehe, ilinifurahisha by the way. So big shout out kwa kuwa ni mjamzito, and of course tunaamini tutazaa mtoto ambaye atakuwa ni kichwa.
Yeah. Tutampa jina la Chris. Au unasemaje?
Itapendeza. Inabidi upate jina hapa pa IG Life. Tupe nafasi ya kukuchagulia jina au?
Lakini mwisho wa siku lakini asirisi tabia za huyu jamaa.
You already know. Let's get back to the business kwenye IG Live nyingine tena Jumatano hii. Leo bwana na story kutokea kwa Mzee wa Upako. Kumekuwa kuna mengi yanazungumzwa sana kuhusiana na mchungaji huyu Mzee wa Upako, kupotea kwake na vitu vingine kama hivyo, na watu wakaamua sasa kumzushia kifo.
Mchungaji.
Zimekuwa zikitembea hizi habari huko IG karibia wiki nzima, ikisemekana mchungaji ama mtumishi huyu wa Mungu kafariki.
Okay, mimi nashangaa sana na Watanzania tumekuwa na tabia ya kuzusha vifo kwa watu.
Yeah.
Yaani unaamka tu asubuhi unaamua kupost labda mtu fulani amefariki alafu hauna uhakika. So kiukweli ni tabia ambayo si mara kwanza kutokea. Mara nyingi sana baadhi ya watu, wasanii, hata watu wengine maarufu kuzushiwa vifo.
That's right.
So kiukweli ifike wakati basi na sisi pia tuache jamani.
Yeah. Sasa baada ya uvumi huo kuendelea na umekuwa ni mkubwa sana, mchungaji mwenyewe sasa kaamua ku clear hii issue.
Kufunguka.
Katoka akaweza kuposti, kuna clip ambayo inatembea sasa hivi social media inamuonesha akizungumza kwamba mimi ni mzima, na hajafa kama watu wengine ambao walikuwa wanazungumza, na atabaki kuwa juu.
Yeah. Yeah. Kileleni ametumia yani maneno slogan ya Bwana Pierre kwamba atabaki mawinguni.
Yeah. Slogan za Pierre. Yeah.
So of course nadhani baadhi ya watu wameiona. Kama hujaiona tumekufikishia hapo. Ni nani mpaka unajua mpaka mchungaji ameamua kuzungumza ni issue ambayo imemgusa.
Yeah. Sure.
Yeah.
Very true. Na sio kitu kizuri kwa sababu unafahamu kuzusha vifo ambavyo hauna uhakika navyo. Nakumbuka hata Rose Muhando watu washamzushia hivyo. Na unafahamu Rose anaumwa sasa hivi.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Watu wakazusha habari kwamba kafariki na vitu vingine kama hivyo, habari ambazo sio za kweli, kwa sababu mtu anaamka asubuhi anajisikia kuposti vitu vya ajabu kwa sababu ameona mzee wa watu labda haonekani, sio kama zamani.
Yeah. Yeah.
Sio kitu kizuri, lakini haya yote anasema ni teknolojia, sometimes tuna matumizi mabaya ya hii mitandao.
Yeah. Kuna wadau wengine YouTube mtu anaandika pale RIP mtu fulani, inasikitisha.
Umeona? Yeah. Yeah.
Umeona? So unakuta ile inaumiza familia, hata ndugu, jamaa na marafiki. Nikupe story moja.
Yeah.
Nilipokuwa nasoma kuna jamaa wangu, kwa rafiki yangu sana, alikuwa anaitwa Rasi. Yule jamaa kuna siku tuko shuleni tumepigiwa simu kwamba amefariki. Kumbe ni mzima kabisa. Yaani pale shuleni watu wakaanza kulia vile. Yaani ikawa ni huzuni.
Yeah.
Kumbe mwana mzima tu mtaani, kwa vizuri kabisa. So taarifa zile zikashtua mpaka baadhi ya ndugu zake wakapoteza fahamu.
Okay.
Umeona, wakaenda mpaka wakalazwa hospitalini, wakawa hawajielewi. Kwa hiyo ni taarifa tu ya mtu mmoja aliamua kuzusha.
Okay.
So issue kama ile pale mara nyingi unapoifanya fikiria na upande wa pili, ndugu wa yule jamaa, marafiki, inakuwaje kwa upande wao.
Yeah.
So kitu kizuri kwa kweli.
So kupitia IG Live kwanza tunaomba tukemee hii tabia leo.
Yeah, ni kweli.
Watu hawache mambo haya bwana. Masuala ya kuzushazusha watu wamefariki wakati hauna uhakika, hauna taarifa yoyote ile. Umeamka asubuhi na hangover zako na vibe lako na bando lako, unaamka asubuhi una posti, sio kitu kizuri na sio kitu sawa. Kwa sababu cha kwanza nakumbuka hata Ommy Dimpoz alishawahi kuongea kwamba kipindi kile amemzushia kifo. Amesema kuna watu waga afikirii. Kwa mfano Ommy kipindi kile alikuwa nje, si ndio, anatibiwa. Leo mko umeposti vile, like mtu yoyote ama mtu wa karibu wa familia wa Ommy Dimpoz anaamka asubuhi anakutana na ile taarifa.
Akiona.
Of course itamshtua.
Yeah, ni kweli.
Alafu huwezi jua ataipokeaje, umeelewa?
Yeah.
So unaweza kusababisha vifo vya watu wengine ambao hawana hatia.
Kabisa.
Watu wakapata mishtuko, pressure, wakafariki kutokana na taarifa zako ambazo umeamka wewe asubuhi na vibe zako na matatizo yako, umeamua tu kuposti na kuwazushia watu vitu ambavyo havipo.
Yeah. Mchungaji kaona hapana, nisikae kimya.
So by the way, your clip imetrend sana Instagram, na of course ni clip ambayo of course tunaweza kusema mchungaji inaonekana kidogo yuko vizuri, yuko nyumbani kwake.
Hapo ni nyumbani kwake. Yote.
Naona nyumbani kwake.
Nimekufa mimi, sijafa wala siumwi hata mafua, niko mzima.
Sawa sawa.
Watu wangu wote mwe na amani, mwe na amani sana. Ati nini? Nimekufa, ndabaki kuwa juu, ndabaki kileleni, mawinguni. Mzee Upako, fire, oya!
Anasema hata mafua ana.
Alright, sasa hiyo ni sauti ya mzee wa upako katika clip ambayo amejirekodi na kuweza kuisambaza huko IG, kwa sababu kama habari za uvumi zilianzia huko huko, naweka wajibu huko huko Instagram kwamba yeye ni mzima, hajafa na atabaki kuwa juu.
Yeah. Yeah, ni kweli na.
Mambo ni fire.
Na unafahamu Mzee Upako amekuwa na tuseme waumini wengi, umeona Dar es Salaam, hata nje ya mikoa ya Tanzania hii, mikoa mbalimbali yani.
Yeah.
So taarifa kama hizi, mtu kama yuko Mwanza, umeona akisikia labda Mzee Upako amepoteza maisha, labda alikuwa ni anapata huduma kupitia labda mitandao ya kijamii au kwenye TV, anaposikia hivi inakuwa inamuumiza. So kwa kutoa kauli kama hii kwa Mzee Upako imesaidia sasa kwa watu wengine kuamini kwamba yuko hai, lakini pia tukuwa na amani juu ya swala hili.
Yeah, that's right. So tuachie wana SNS vile vile na wana IG Live kuweka mtazamo wenu juu ya hili, unalipokeaje swala la watu kuvumisha hizi habari na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini ufahamu kwamba mzee wa upako akasema atabaki kuwa, acheni kuzusha maneno ambayo hayapo, maneno ya ajabu, kusambaza huo uvumi ambao of course hau make sense.
Juu kileleni. Hivi kwa mfano inatokea sasa mtu anaamka asubuhi alafu anapost picha yako anaandika rest in peace Chris Favors.
I don't know, sijui nitafanya nini, sijui nitafanya nini, lakini acha tu tuwaachie wana IG waweze kusema.
Inatokea yani inatokea vile afu unakuta sasa jamii yani inakulilia kweli kweli, yani watu wanaomboleza, yani unakuta mpaka unashangaa, kumbe nakubalika hivi.
I don't know man, sijui nitafanya nini, lakini acha tuachie wana IG Life waweze kuweka mitazamo yao hapo, and then sisi tutapita na comment zao, right?
Ya, lakini Mzee Upako unajua ni muda sasa yani a trend sana.
Okay. Yeah. Na kanisani kwake ina maana haonekani mpaka watu wamevumisha hivi, ina maana kanisa lake halifanyi kazi.
Hapo ni pa kujiuliza, unajua, kwa sababu inawezekana ambao wamesema habari hizi si waumini wa kanisa lake, umeona, na pengine sijui au mtandaoni haonekani mara kwa mara.
Yeah. Pengine haonekani kanisani ndio maana watu wakaamua kuvumisha. Mtandaoni, kwani alikuwa anashinda mtandaoni? Muda mwingi tunajua ni kanisani, ibada na vitu vingine kama hivyo.
Aya, alikuwa chini.
Yaani masuala ya kujiuliza. Maybe sasa kama haonekani kanisani inakuwaje? Amefunga kanisa hapo?
I don't know, man. Pengine tukifanikiwa kumpata yeye mwenyewe tunaweza tukazungumza naye vizuri.
Yaani ni vema sana. Najua paka watu wanaamua kuzusha taarifa kama hizi, zipo sababu ya msingi.
Yeah.
Maybe haonekani, umeona kanisani, au kuna nini ambacho pengine kinaendelea na kwa nini wamzushie yeye. Umeona?
I don't know, bro.
Lakini pia nikupe saluti wewe Kalinyoni, saluti kwako, lakini pia Mariam Musa, heshima kubwa kwako, Tarini Kesi, Anifa John, Mohamed Idi, Elias Lazaro, Kulusumu na wengine wengi.
Yeah.
Hawa bwana, bila hawa wanajua hakuna IG.
Hakuna IG Life bila nyinyi, au sio?
Kwa hiyo tunaheshimu sana uwepo wenu.
So big shout out kwa nyinyi wote, lakini tuendelee kuwapa shout out vile vile Mini Focus kwa kuwa wadhamini wakuu wa IG Life kupitia show hii kubwa kabisa hapa SNS, show ya vijana.
Kabisa.
And of course hakunaga show kama IG. You already know.
Sijawahi kuona.
Tell them kwamba hakuna show kama IG Life. So big shout out kwa Mini Focus kwa kuhakikisha basi wanatuvalisha saa hizi za kijanja na tunaendelea kuweka mikono yetu ionekane smart.
Sijawahi kuona.
And of course tuna deserve better. That's why tunavaa Mini Focus.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa na wasiwasi juu ya bei, 100,000. Tunasema jamani, bei zake ni sawa, yani gharama yake ni sawa na ubora wake.
Na ubora wake, yeah.
Watu wa bei 100,000, kuna saa mwanangu mpaka milioni zipo huko tunanunua.
So chukua yako sasa hivi kumcheck RK Watchworks kupitia Instagram yake, anatumia hivyo hivyo RK Watchworks, and then kwa gharama shilingi 100,000 tu utaelewa, unaweza ukaletewa ama kuufuata mzigo popote pale ulipo, au sio?
Yeah.
See you next time. Ulikuwa na mimi Chris Favors, Esco Dona pamoja na Esco Donald kwenye IG Live. Tufuatilie Simulizi NaSauti Instagram, ndo tunatumia hivyo, lakini mimi natumia Chris_Favors, anatumia Esco underscore Donald.
Yes. Underscore Donald kwa herufi ndogo kabisa.
Yeah.
Kijana mdogo mwenye majukumu makubwa kuliko vijana wote kwenye media. Chris Favors.
Sawa. Asante. See you next time, guys.
Yeah.